Mwezi Julai ni mwezi ambao ni unaenda kuwa ni mwezi wa ushindani mkubwa hasa katika soko la muziki, tuseme biashara ya muziki. Basi ni mwezi ambao unaenda kuwa na upinzani mkubwa kwa pande zote mbili, au tuseme kwa pande zote tatu. Kutokea WCB, Kings Music pamoja na Bad Nation. Kote kunaenda kuwa na ushindani mkubwa. Sasa siku ya leo basi Marioo na ALIKIBA basi wamesema basi huu mwezi na wao wanataka kwenda kutikisa, wanataka kwenda kufanya jambo lao ambalo wameliandaa kwa muda mrefu sasa, wamekuwa kimya. Sasa wamesema basi mwezi huu basi wanataka na wenyewe kufanya jambo lao. Na tukumbuke kwamba Marioo alisemaga kila mwezi atakuwa akiachia ngoma, kila mwezi unapoingia basi ni mwezi anaenda kuachia ngoma. Sasa ni propaganda yake ambayo anaiendeleza kwa sasa. Na pia tukumbuke kwamba mtu mzima DIAMOND Platnumz naye pia alisema mwezi huu basi anataka apishwe namba 1 pale, akae yeye tu, kwa maana kuanzia Julai hii mpaka Januari basi atakuwa ni yeye tu. Sasa na yeye ALIKIBA basi hajaongea chochote, lakini yeye ALIKIBA siku ya leo basi ameongea kitu ambacho tuseme labda wengi kimewashangaza. Amesema bana watoto wamezidi kumpanda kichwani, wamezidi kumzoea, amechoka mazoea ambao watoto wanazidi kumpa, na yeye anataka heshima yake kama legendary, kama king of music. Tunajua kuna simba wa muziki na kuna king of music, so anataka kama heshima yake kama ya king, kama ufalme wake ulivyo. So mtu mzima na yeye ALIKIBA naye amesema siku ya leo basi kupitia ukurasa wake wa The Threads ambao ni mtandao mpya kwa sasa ambao unafanya vizuri, aliweza kuposti pale ujumbe ambao wengi wameusoma na wengi wamebaki kuwashangaza, hawajaelewa ni kipi alichokuwa kimaanisha. Ameweza kuposti na akasema mshanijaza sumu, alafu ile sumu ikawekwa hashtag sumu, maana yake ikaandikwa kwa herufi kubwa. Kama kusoma uwezi angalia picha basi. Yani kama uwezi kusoma ambacho kipo hapa basi angalia picha tu then ondoka zako. Katika picha hiyo ambayo ameweza kuweka katika mtandao wa The Thread ameandika, naona kama watoto wadogo mmeanza kunizoea. Sasa ameona kama vile watoto basi ile kushindanishwa kwamba na ALIKIBA bana, sasa ameona wamezidi kumzoea. Sasa lakini pia kuna video ambayo iliweza kutambaa siku ya jana akionekana ALIKIBA, Marioo na baadhi ya uongozi wa Kings Music na uongozi wa Bad Nation wakiwa studio wakirekodi kitu. Na katika maelezo pia ya Marioo alisikika akisema kwamba ngoma hii haita trending lakini ita hit, manake itasumbua mitaani. So tutegemea hata kitu ambacho kinaenda kuachiwa basi ni kitu ambacho kitaenda kusumbua. Lakini pia na DIAMOND Platnumz hajatulia na hajanyamaza. Tunajua kwamba wameachia ngoma mpya na Lava Lava yeye ambayo inaitwa, ambayo ina, kwa ujumbe ambao unapatikana pale kwamba wana kikao bana. Na pia ameachia pia audio ya nyimbo yake ya Shoe, na pia ameachia video ya My Baby. So na pia tumemuona akiwa location na Koffi Olomide. Sasa tuseme huu mwezi basi kila mtu kaupania kwa namna yake. Huu mwezi kila mtu amejiandaa kwa namna yake, anataka kukutana hapo juu juu, tunafanyaje sasa? Tunamalizana naje? Hii ni Kasi Media, Kasi Update, na leo kupa update zote ambazo zinajiri katika kiwanda kizima cha burudani. Usisahau kusubscribe, like, na comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.